Kuna hii hapa taarifa ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamhusu mtoto anayesemekana kuwa na umri wa miaka 8 kupatikana baada ya siku 5 msituni. Sasa habari kamili hii hapa inasema kwamba mvulana wa miaka 8 ambaye alitoweka kutoka nyumbani kwao Kariba vijijini hatimaye amepatikana salama na askari wa wanyamapori baada ya kuzurula peke yake kwa siku 5 katika mbuga za wanyamapori ya Matusadona huko Mashonaland West nchini Zimbabwe. Tinotenda Pudu alipoteza mwelekeo na bila kujua alielekea katika hifadhi ya Matusadona. Kwa mujibu wa mbunge wa Mashonaland West Proportional Mutsa Mulombezi ambaye aliandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, zamani kama Twitter: "Muujiza wa kweli katika jamii ya Kasiva ya mbali Nyaminyami katika Kariba ya vijijini, eneo ambalo ukikosea kidogo tu unaweza kujikuta mwituni. Tinotenda Pudu mwenye umri wa miaka 8 alitangatanga, alipoteza mwelekeo na bila kujua alielekea katika mwituni. Baada ya siku 5 za kutisha katika msitu karibu na mto Hogwe ambako unalisha mto Ume, mtoto huyo amepatikana hai. Askari wa wanyamapori kutoka hifadhi ya Matusadona Afrika akitangaza kilomita 23 kutoka nyumbani, akilala kwenye miamba mwituni, makazi ya simba wakali." Hii ni news update, habari ambayo imetokea huko Zimbabwe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya siku 5 alikuwa ametoweka nyumbani kwao na amepatikana katika hifadhi ya wanyamapori huko Zimbabwe. Unaambiwa hajaumia wala hajaliwa na mnyama yoyote. Ni ajabu kiasi gani? Hii hapa ni news updates. Sisi tumechangamka. Happy New Year.